Mengi kwa Bwana Yesu.
Yeah. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu Ye Mungu wangu, na kuabudu. Yes. Wastahili, wastahili Bwana sifa za moyo. Hapa. Hebu inua mkono wako kidogo. Ee Mungu wangu, anakuabudu. Nasema wastahili Bwana sifa za moyo anakuabudu, uliniumba nikuabudu Bwana nakuabudu. Ee Mungu anakuabudu. Roho yangu inasema wastahili, wastahili Bwana sifa za moyo. Nasema sifa za moyo wangu abudu, uliniumba nikuabudu Bwana ye Mungu ana nasema wastahili, wastahili Bwana sifa za moyo, sifa za moyo wangu kuabudu, aliniumba uliniumba nikuabudu. Yeah. Nenda mshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii tena na alfajiri. Sema na Mungu wako, sema asante Mungu kwa neema ulionipa, maana uliniumba nikuabudu, na ndiyo maana nimekuja asubuhi hii nianze na wewe kwenye ibada hii, kwa sababu Bwana alituumba ili tumwabudu, alituumba ili tumwadhimishe, alituumba ili tumutukuze. Hii inatufanya tuwahi kwenye madhabahu, hii inatufanya tuje nyumbani mwake, hii inatufanya tuamke na kuijia madhabahu, kwa sababu alituumba ili tumwabudu. Raposikariko robosaka. Baba, katika jina la Yesu, ushukuriwe wewe peke yako kwa ajili ya uaminifu wako Bwana. Asante kwa kuwa ulituumba ili tukuabudu, ulituumba ili tukuabudu, nasi tumekuja asubuhi ya leo ili tukuabudu. Tumekuja tuanze na wewe siku ya leo, tumekuja tukuadhimishe Bwana, tumekuja Mungu tulitukuze jina la kwako. Asante kwa ajili ya asubuhi hii na kwa neema uliyotupa Baba, katika jina la Yesu, anza pamoja nasi siku ya leo, anza pamoja nasi siku ya leo. Tunaitakasa siku ya leo, tunaibariki siku ya leo, tunaiadhimisha siku ya leo katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tuwatazame watoto wako, tumeacha vitanda, tumeacha asubuhi na mapema, tumeamka tuje kwenye madhabahu yako. E Bwana tupokee, e Bwana tukubali, e Bwana tupokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Jesus. Yeah. Niombe nipewe muda. Sasa tunatoka saa ngapi? Tunatoka saa 1. Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu zangu, ni wasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupungiane mikono. Haleluya, haleluya. Makamanda, haleluya. Waombaji, haleluya. Wao wanajeshi, haleluya. Naomba punga mkono wako tena namna hii. Na wasalimu katika jina la Yesu. Sio mgeni sana mahali hapa Iyunga na kwenye madhabahu hii, ila kwa kuwa mjini wanahamia wageni kila siku, ni kujitambulisha pia. Ni muhimu kujitambulisha pia. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Menard Shitindi, niko hapo Iwambi, ushirika wa Iwambi, nampenda Yesu. Mshukuru Mungu aliniokoa tangu kijana mpaka leo naitwa babu, anaendelea kunitunza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hongereni kwa ajili ya kuamka na kuja nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Waebrania, kitabu kile cha Waebrania, tuone kitu ambacho Mungu anataka tupe siku ya leo. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11, si ujumbe mgeni, ni ujumbe uliozoea, lakini kila siku neno la Mungu ni jipya na upako mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11, maneno ya Mungu ya kuanzia mstari ule wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema, basi imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema yasiyoonekana. Ongeza kusema yasiyoonekana. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari ule wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Mungu anatupa neno hili, najua ni sio geni kwako, ni ujumbe, ni neno unalolifahamu, lakini Mungu anatupa tena asubuhi ya leo tulitafakari kwa upya. Na tunapolisoma neno hili ambalo tumelizoea kabisa, kuna kitu kinafanyika kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kinafanyika kwa upya. Tunatazama hapa kitu ambacho kipo hapa kinachozungumzwa ni swala la imani. Sema imani. Ongeza kusema imani. Imani ndiyo inayozungumzwa hapa. Biblia inatupa wazi na kutupa majibu moja kwa moja kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunakuja hapa ni kwa sababu kuna kitu tunaamini. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuacha blanketi hivi hivi, huwezi. Wewe si kwamba hauna akili, akili zimekaa sawa sawa, lakini unaamka unaliacha blanketi, unakiacha kitanda, ni kwa sababu kuna kitu unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Na mahali pengine Biblia inasema tujapoonekana wajinga hatutapotea katika njia hiyo. Tunatembea, mtu mwingine anaweza kutuona kama tumepungukiwa, tumeacha vitanda, tumeacha mabrangeti, na saa hizi Mbeya baridi inaanza, lakini bado tutaendelea kuyatupa mabrangeti, tunakuja nyumbani mwa Bwana. Kwa nini? Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huu tunauendea mwezi wa baridi kwetu Mbeya, lakini bado hatutakoma kuja kwenye madhabahu mahali hapa. Baridi iwepo isiwepo. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tunakiamini, kuna kitu kipo ambacho wengine hawakioni, sisi tunakiona kwa njia ya imani. Tunakiona kwa njia ya imani. Na tunapoamini namna hii, Biblia inasema imani hiyo inayafanya yale yaliyokuwa hayaonekani yaweze kudhihirika katika ulimwengu wa macho ya nyama. Imani hii inaumba yale ambayo yalikuwa hayaonekani yaweze kuonekana ya katika macho ya nyama na wengine wayaone, lakini kwanza yanaundwa kwa njia ya Yako kwenye ulimwengu wa roho. Kila unaloliona liko kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima uwe na imani. Lazima ukiyaone kwenye ulimwengu wa roho kwanza, ndipo yanakuja kwenye ulimwengu dhahiri. Mimi ni fundi seremala. Bwana Yesu asifiwe. Ninatengeneza kabati, natengeneza vitanda, natengeneza vitu gani, lakini kwanza hiyo meza kabla haijaja niione kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Naiona kwanza kwenye ulimwengu wa roho, imetengenezwa imeisha kabisa. Ninapoiendea kuitengeneza, na mimi nimeshaiona kwenye ulimwengu wa roho, naileta sasa kwenye ulimwengu wa dhahiri. Haleluya, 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 haleluya. Mtu mwingine anapokuja kuiona kwanza niliiona kwenye ulimwengu wa roho. Nasema mahali hapa tunapokuja ya mambo yetu yako kwenye ulimwengu wa roho. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inazungumza namna hii. Mtu mmoja, nakumbuka miaka hiyo ya nyuma, matendo yanayotendwa na imani. Sema yanayotendwa na imani. Sema yanayofanyika kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hiyo ya nyuma kulikuwa na mtumishi mmoja mhubiri, akawa anaenda kuhubiri Sumbawanga. Ameambiwa, ameitwa aende kuhubiri Sumbawanga. Siku zinasogea, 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 anaendelea kuomba, anaendelea kuomba, lakini akawa siku zinapokuja zinasogea, zinasogea, hana nauli, haioni nauli ya kuendea huko Sumbawanga, haioni nauli. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Anaendelea kuomba Mungu na kumuomba na kuomba nauli, bado haionekani. Anaendelea kuomba, siku zimekaribia, anaendelea kuomba, bado haoni nauli. Miaka ile ilikuwa ni shilingi 5,000 kutoka Mbeya kwenda Sumbawanga. Haoni hiyo 5,000, haoni namna ya kuondoka, haoni. Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Basi alipoona sasa siku zimefika kabisa, kesho ndiye anaondoka, haoni, akasema Mungu, tunapatana. Mimi naenda kwenye kazi yako, lakini wewe nauli unaona kabisa sina. Sasa mimi naondoka, nauli utajua wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nauli utalipa wewe. Mimi naenda kwenye huduma, habari za nauli wewe unalipa. Sasa imani kila mtu ya kwake. Usije ukasema na wewe ukaingia kwenye magari ya watu ukasema mtumishi alisema mtu mmoja aliingia bila nauli, utakiona. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu na imani ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapojifunza hapa, kila mmoja Mungu atafanya tendo la imani, kila mtu kwenye maeneo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine kwenye ndoa, mwingine kwenye biashara, mwingine kwa watoto, mwingine kwenye magonjwa. Kila mmoja, usiige la mwenzio, usiige la mwenzio. Haleluya, haleluya. Kila mtu na la kwake. Mimi hapo ya kwangu hapa naweza kushuhudia na nitakushuhudia, lakini na wewe Mungu atafanya kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu bwana kumekucha, anasema Mungu Yesu, tunakumbuka tumepatana, mimi sina nauli hata kidogo. Sasa mimi kwenye huduma naenda. Akawa naondoka naenda kupanda gari la watu. Anasema nauli Yesu talipa. Akaingia kwenye gari, amekaa kwenye gari, wanaenda, wanaenda, konda akaanza kusokora nauli, anasokora nauli, amekaa katikati kama pale walipokaa dada zangu pale. Nauli anasokora na konda anasokora. Bwana Yesu, unaona na konda ameanza kazi yake. Mimi hapa ukumbuke, usinidhalilishe mtumishi wako, nauli unalipa wewe. Wakakubaliana na Yesu wake, anasogea anasogea anasogea, amefika kwenye kiti kama hiki, yeye amekaa hapa. Yesu, unamuona konda alivyosogea? Unamuona? Nauli tumepatana, utalipa wewe. Akasokora nauli, anafika karibu na yeye, alikuwa amekaa na jijitu limoja lilevi kabisa, limekusanya na mabia na masigara, linakunywa mahali pale.
Wamekaa siti moja na yule bwana, lenyewe limekaa hapa, yeye amekaa huku. Alipofika konda kumdai yule mlevi nauli, akatoa ka 10,000, akatoa ka 10,000. Alipotoa kale ka 10,000, konda anamrudishia 5,000, akasema acha hiyo chenji usirudishe, nimemlipia huyu bwana, huyu hapa, usimdai huyu hapa, usimdai huyu, nimemlipia huyu, usimdai. Yesu amefanya nini? Kupitia Levi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia mahali pengine inasema kila kitu ni kitumishi kwa Bwana. Kumbe hata mlevi anaweza kutumika kwa Bwana. Apende asipende, wakati fulani hajiwaje kama anamtumikia Mungu, Mungu anamshurutisha mwenyewe, nitumikie, mpeleke mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yule bwana alikuwa ameamini, amekubaliana na Yesu wake, Yesu atalipa kwa imani. Yesu akalipa nauli, akaenda kutumika kule. Nimekutahadharisha sasa, usikaingia kwenye gari la watu ukasema mtumishi Shitindi alisema tuingiaje tu kwenye magari, utadhalilika na utamdhalilisha Yesu wako. Hilo nimekupa ni namna ambavyo Mungu anafanya kupitia kwa watu wenye imani anayoyatenda. Mungu atafanya la kwako. Utasema niingie mtu mwingine anakuja anashuhudia, nasema watumishi, niliingia kwenye gari, sikuwa na nauli kabisa, namshukuru konda Mungu, konda linisahau, konda linisahau. Kusahau sio ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Usituletee ushuhuda wa kusahauliwa, tuletee ushuhuda wa mtu alikulipia nauli. Sema Yesu alimtuma mtu akanilipia nauli kwa konda. Usiombe wa kusahau, siku nyingine hawatakusahau. Utashuka, unatembea, unakwenda pale, we mama wewe, mrokole wewe, nauli umelipa, nauli umelipa. Utasema Yesu amenilipia. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Jina la Bwana libarikiwe. Nimemwona Mungu kwenye imani hii. Naomba nikutie moyo, naomba nikuhamasishe asubuhi ya leo. Imani, imani inayoyatenda. Huyu Mungu tunayemwamini, namshukuru Mungu aliyeniweka kwenye madhabahu hii, na watu wanatangatanga na imani na madhehebu na watumishi, lakini sisi tumekaa na imani ya kumwamini Bwana Yesu kwenye madhabahu hii aliyotuweka mahali hapa. Alimeniweka hapa kuabudu hapa Moravian, vinaeleweka hapa Moravian, vinaeleweka hapa Moravian. Hatoki mtu hapa, haendi kwa nabii, haendi kwa mtume, haendi kwenye huduma mbalimbali. Tunabanana na Yesu hapa hapa kwenye madhabahu yetu hapa hapa, hatoki mtu hapa. Haleluya, haleluya. Na nimemwona Yesu amenitendea mengi. Yesu aliponiokoa mwaka ule wa 79, Yesu aliponiokoa kwenye madhabahu hii hapa hapa ninapoabudu, hatoki mtu hapa, hata ushawishi uje, hata mitume waje, tangatangeni wengine, sisi tutabanana na Yesu kwenye madhabahu hii mpaka kieleweke hapa. Hatoki mtu hapa, haondoki kwenda kwa nabii, haondoki kwenda kwa mtume, maana tumeshampata nabii anaitwa Yesu wa Nazareti. Nampenda huyu nabii. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kama tuko pamoja. Yesu, mimi nimeokoka kutoka kwenye nyumba ya wapagani. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yesu aliniokoa kutoka kwenye nyumba ya wapagani, na bahati mbaya sana au nzuri, mimi nimezaliwa kwenye nyumba hiyo ya wapagani, ni mtoto wa nne. Waliozaliwa mbele yangu watatu walikufa wote kwa wiki moja. Ndiyo mimi ndio unayeniona hapa, ndiyo familia niliyozaliwa. Walikufa kwa wiki moja. Mmoja alikufa Jumatatu, mwingine Alhamisi, mwingine Jumapili. Msiba uliongozana kwenye nyumba yetu, mkosi ulioje. Hapo mimi sijazaliwa bado. Nilipozaliwa mimi, baba wakati huo amezika hao watoto watatu kwa wiki moja. Alilia baba, lilia lilia, akatafuta kamba aende kujinyonga. Asante, hakuweza kujinyonga.
Maana kusudi la Mungu lilikuwa ndani yake. Lazima mzae mtumishi atakwenda kuhubiri na Morning Glory Iyunga. Lazima mzae huyo, hawezi kufa baba yangu, kusudi la Mungu liko ndani yake. Haleluya, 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 haleluya. Wakamkamata, hakujinyonga, wakamkamata, wakamlinda, wakamlinda, hasira zikaondoka. Baadaye nikazaliwa mimi. Nilipozaliwa mimi, hawaamini, wanajua na yeye ni wakufa kama wengine walivyokufa. Wala waamini wazazi wangu, hawaamini kama atakuwa mtu ataishi. Hata nikaendelea, nimekuwa kidogo naendelea tena, na mimi nikavamiwa na magonjwa mabaya, magonjwa mabaya. Nikavamiwa na pepo baya, pepo la kifafa, pepo la kifafa lilianza kunisumbua lile pepo la kifafa. Ikaonekana uzima huko nusura, nusura ya kufa. Baba amekata tamaa, wazazi wamekata tamaa, kumbe Mungu kusudi lake lilikuwa lipo ndani yake. Hakuniacha Jehova. Mwaka ule wa 73, wakati huo wametembea na mimi kwa waganga wa kienyeji huku na kule, huku na kule, huku na kule, huku na kule, sikupona. Kifafa kilizidi, kilizidi. Mwaka wa 79 mwezi wa 4, siku za Pasaka, Yesu akaniokoa kule kijijini. Yesu akaniokoa kule kijijini, akaniokoa Yesu, akaniokoa Yesu. Aliponiokoa mwezi wa 10, kulikuwa kunakuwa na mikutano hapa ya Moses Kurora. Nilitoka kule kijijini, nilikuja kwenye mkutano hapa. Siku ile Yesu aliniondolea kifafa. Yesu aliniponya na kifafa. Yesu aliniponya na kifafa. Aliniponya, aliponiponya ndio mimi unayeniona. Mama yangu alikuwa haamini kwamba ataokoa, ataoa na kuoa, nikaoa mke mzuri. Alikuwa haamini kwamba atazaa na watoto, nimezaa watoto wazuri. Yesu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo hii ni kwenye madhabahu hii. Nataka nikutie moyo, abudu mahali hapa Mungu alipokuweka. Imarisha imani yako, imarisha imani yako. Wamama mnatangatanga sana, hasa miaka ya leo. Imarisha imani yako kwa Mungu aliyekuweka mahali hapa. Imarisha imani yako. Mitume wameibuka wengi, manabii wengi, wengine wana sauti kubwa. Sio?
Haleluya. Kwa jina la Yesu.
Usikia hata kwamba anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anasema nini hapo?
Kwa jina la Yesu.
Mama na sketi hao hao hao, wekewa mikono, wekewa, mtawekewa na mapepo, mapepo mtawekewa, na mtawekewa vichwa hivyo ni hatari, mtawekewa. Simama na imani ya kumwamini Yesu aliye hai. Simama na imani hapa ulipo, haondoki mtu hapa, tutabanana hapa. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yesu aliniponya, Yesu aliniokoa, na leo hii sitangitangi, haondoki mtu. Aliniokoa nikiwa kijana kidogo, leo naitwa babu, natembea na Yesu. Nimeona matendo makuu. Nilipooa tukatembea muda fulani, watu wangetegemea tumepata mtoto, hatukupata mtoto, wakaanza kuzomea, wakaanza kuzomea. Unaona sasa wanasema wameokoka. Ona sasa mke wake wamemfunga na kamba, wanasema kikwetu kule Malila, wanasema mushi wakwe wampinyire ni nguza. Wamalila wamenielewa, wenye lugha hiyo wamenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Walala mshi wake wampinyire ni nguza, wakuti watu warokole. Nikasema yule shetani mpumbavu, hana akili, amemfunga na kamba. Yesu anakata minyororo, yeye amefunga na kamba. Ana akili shetani? Na somo la hesabu shetani linamshinda vile. Kila mtihani wa hesabu anarudi na sifuri kwa masikio. Shetani hana hesabu juu hesabu. Yesu anakata minyororo, anavunja mageti ya magereza, yeye amefunga na kamba. Ana akili huyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakasema, nikasema yule shetani mjinga, mjinga. Tukasimamisha imani. Imani ilikuwa na uhakika na Mungu na mambo yatarajiwayo.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tulianza kumuomba Mungu, tulianza kumuomba Mungu. Nakumbuka ule mwaka ulikuwa ni mwaka wa 84. Tukasema, Mungu, sasa yatosha. Kwako huko kuna watoto wa kike na wa kiume. Imani ilikuwa na uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Imani yetu, imani zetu zikatembea na mke wangu, zikaenda mpaka mbinguni huko, zikawaona watoto Mungu alivyowatunza wengi kwenye store. Ukiomba mmoja wapo unapewa. Imani ilikuwa na uhakika. Imani ina nguvu. Imani inapekecha ukuta wa zege kama huu, inapekecha hapa, inapekecha, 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 inatokeza huko, ikitokeza huko inachukua vya huko, inavileta huku, inavileta huku. Imani ina nguvu, imani ina nguvu. Nataka na ninakuombea upako huo, uwe na imani ya kutoboa, imani ya kutoboa, imani ya kuvuta visivyoonekana. Tukamwomba Mungu tukasema, Mungu, tunaomba sasa, yatosha, yatosha Bwana, muda huu wamezomea, wametosha, kwa ushuhuda sasa yanatosha. Tunaomba tupe mtoto Bwana kutoka kwako. Huko mbinguni na watoto wa kike na wa kiume ambao mtumishi wako mmoja akimuomba, akiomba unamshushia mmoja, na wakwetu yupo huko. Tunaomba sasa Bwana jidhihirishe. Ulikuwa mwezi wa 5 mwaka 84, tukasema majira kama haya mwaka kesho Bwana tunaomba mtoto, tunaomba mtoto tuwe tumepakata. Ilipofika 80 na ilikuwa 84, ilipofika 85 mwezi wa 6 tarehe 17 saa 4 asubuhi siku ya Jumatatu, siku ya muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia siku ya muujiza wako umeisahau? Utaisahau watu wa Mungu. Siku ya Jumatatu saa 4 asubuhi tarehe 17 si mwezi wa 6 tukapata binti mmoja anafanana na baba yake. Anafanana na baba yake. Anafanana na baba yake, mzuri kama baba yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa shetani aseme sasa yamekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe moyo. Mambo mengine utatembea nalo, jambo lingine utatembea nalo. Unaomba kama Mungu asikii, unaomba kama Mungu hakujibu, unaomba kama Mungu alishakuacha, unaomba kama Mungu hasikii. Usikate tamaa. Bwana anajitengenezea ushuhuda. Bwana anajitengenezea ushuhuda. Mungu wako anatengeneza ushuhuda na anaimarisha imani yako. Tembea, tembea katika hilo, tembea katika. Biblia yangu inasema Mungu hawai wala hachelewi, anajibu kwa wakati. Subiri wakati wa Bwana. Mwambie jirani yako, subiri wakati wa Bwana, subiri wakati wa Bwana, wakati wa Bwana, wakati wa Bwana unakuja. Usimama kwenye imani, usitetereke. Tukapata mtoto watu wa Mungu, imani ilikuwa na uhakika. Siku ilipofika ya kutoka nje, tukatoka na mke wangu, nikambeba mimi mgongoni, Kimalila, mchungaji mama Hoja Kimalila, nikachukua mbeleko nikambeba, nikamweka hapa mgongoni, nikachukua mbeleko nikaipitisha huku, ingine nikaipitisha huku, nikapiga fundo hapa. Nikachukua kitenge kingine nikafunga kwa juu, nikakichukua kule kwa chini nikakifunga tena hapa. Tukatembea na mke wangu. Imani ilikuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Tukatembea na mke wangu, tukatembea, mke wangu anafuata, mimi nimetangulia. Wamaria hawabebagi watoto nini? Mkwara, mkwara, kamfanyia shetani mkwara. Bwana Yesu asifiwe. Kamfanyia mkwara ili watu wote waone, wanaposhangaa kwamba ona mwanaume yule amebeba mtoto, ndipo watambue liwe tangazo zuri ya kwamba hey, ni wale tuliosema hawazai, ni wale tuliokuwa tunasema wamemfunga mke wake na kamba. Kwa hiyo nimembeba mimi mkwara. Tukatembea kwenye kijiji pale, hatuendi kokote, hatuna shida yoyote, ila tunapiga mkwara pale kijijini, tunazunguka tunazunguka, tunamtabishia haleluya, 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 haleluya.
Mkono wako sema, imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yale yasiyoonekana yanakuja kwenye ulimwengu wa roho, na mimi nakuombea maombi unayoomba hapa, yako mambo yanaumbika kwenye ulimwengu wa roho, yatadhihirika, yatadhihirika, yatadhihirika. Usikate tamaa, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuomba iwe ni tabia yako, kuomba iwe ni tabia yako. Jijenge tabia ya kuomba, kama vile ambavyo kura huwezi kuacha, hatuwezi kuacha kula. Kura ni kawaida yetu, kura ni tabia yetu, kura ni endelevu, na maombi yako yawe endelevu. Endelea kuomba. Oh, watu watafika, watasomea. Unakuja kwenye maombi, naomba nikutie moyo. Unakuja kwenye maombi asubuhi, watu wanaona na watoto wako hawaeleweki, hawana dira. Usiache kuomba, usiache kuomba. Na wengine wanajitokeza, wanacheka na kucheka. Anaomba nini sasa? Anaomba nini sasa? Anaenda kwenye maombi kila siku, mambo ndiyo yanapoendelea kuharibika. Anaomba nini? Mungu wake anamsaidia nini? Endelea kuomba na kuomba na kuomba. Ukiwa kwenye sherehe omba, ukiwa kwenye harusi omba, ukiwa msibani omba, popote sokoni omba, unapanga nyanya omba. Haleluya, haleluya. Upo wakati Bwana atajitukuza. Haleluya. Atawageuza watoto wako, atawageuza watoto wako, atakupa surprise ya maombi yako. Mungu anayatunza maombi. Katika kitabu cha Ufunuo anasema mpaka kijae kitasa, mpaka kijae kitasa. Nasema na kuhamasisha asubuhi ya leo, umeomba sana tangu ulipoanza kuomba bado haijajaa kitasa. Endelea kuongeza mpaka kitasa kijae. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kama tuko pamoja. Piga makofi na vigelegele kama tuko pamoja. Bwana kutie nguvu, endelea kuomba na imani. Imani ni kuwa na msimamo, kutokuteteleka. Usitie huruma, endelea kuomba, wewe ni kamanda. Na maombi mengine ni maombi ya kulia, endelea kulia. Mungu Roho Mtakatifu akupeleka kulia, endelea kulia, endelea kulia, endelea kumwaga machozi, endelea kumwaga machozi. Siku nyingine anakupa maombi ya ukamanda, hakuna tone la chozi. Endelea kuomba, endelea kupiga, endelea kupiga. Siku ya kuomba maombi ya machozi ni yale ni maombi ya kuzungumza na Yesu, yale ni maombi ya kumimina mbele za Yesu. Siku ya ukamanda ni maombi ya kupiga sasa, ya kukutana na shetani. Haleluya! Kianza kwenye pointi ya kuomba, ukifika mahali umekutana na shetani, unataka kumtaja shetani, hapo hatuliagi sasa, hapo hatuliagi, hapo hatutiagi huruma. Nikutana na mama mmoja yuko kuomba, anapiga magoti anasema, shetani, shetani, nimekosa nini shetani? Nimekosa nini? Kila kitu mimi mwenyewe, kila kitu mimi mwenyewe. Wengine hawapo shetani, wengine anakuelewa shetani, anakuelewa. Unamwendea shetani namna hiyo, anakuelewa. Anasema ujinga ndio waliwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika kwenye pointi ya kumsema Yesu, kumongea na Yesu, tunatoa na machozi. Hata wanaume sisi na suti zetu hizi ni wanawake kwa Yesu. Biblia inasema tutafunga ndoa pale mawinguni. Hivi unavyoniona hapa ni mume wa kisa, lakini mchumba wa Yesu. Natazamia kufunga ndoa na mume wangu pale mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Huku duniani mume wa kisa, lakini kule mbinguni mchumba wa Yesu. Tukifika hapo tukizungumza na Yesu, naweza kuona nateremsha na machozi, naweza kuona nalia na kulia. Na ukiona mwanaume analia, mwanaume mjanja kama mimi, kuna jambo. Wanaume hatuliagi hata misibani. Utakuta hilo limetoka dada yake kabisa, kachozi hata kamoja ikiingia likitoka ndio limemaliza msiba. Lakini tukifika kwa huyu mwanaume tunateremsha na machozi, Tumemkuta mkubwa kuliko yote duniani. Tumemkuta mwanaume. Unapofika, ngoja nikumalizie ujumbe huu. Unapofika kuomba na kutaja shetani, lima na matuta hapa usoni kwako, badilika kabisa. Tena usionyeshe unyonge na udhaifu wowote, onyesha ukamanda hata kama wewe ni bibi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kulegea, wamama usilegee. Ukianza kupika kutaja habari za shetani, usikunje uso, atakumaliza, atakumaliza. Na kuna vita vingine vya papo kwa papo, papo kwa papo. Sema papo kwa papo, sema papo kwa papo. Hujategemea, hujafanya nini, umelala usiku, unasikia katoto huko kwenye usingizi, ndio unaanza kusema nini we mtoto, nini nini mtoto, unammaliza mtoto hivyo ndiye anaondoka. Kaa sawasawa, jipange, kaa sawasawa, kaa stand by kila wakati. Mtoto hey, hapo tunaamkaga, hatuimbi hata tenzi, hatuimbi hata pambio ya kuabudu, ni zile tulizoimba jana, ni kuinua ngumi na kuanza kupambana na kupiga mtoto nani, ndio utaanza kusema twakuabudu maana haleluya, haleluya. Utakuwa uko sawa sawa. Ngoja nikumalizie ushuhuda pale Mbalizi. Kuna dada yetu mmoja vita vya papo kwa papo vikawa vimekuja, vita vya papo kwa papo. Nakwambia kama angekuwa amezubaa mtoto angekuwa ameishia, angekuwa amekwenda. Yuko huko mama anafua, mtoto yuko huko anasema, mtoto alikuwa anaitwa Yohana, naomba nipe nguo, ewe nipe nguo zako nifue. Mtoto anasema ndiyo mama, nakuja. Lakini vita vya papo kwa papo vimetengenezwaje? Imekuwaje? Usiulize. Mtoto mama anamsubiri kule, yeye anachukua kamba, kulikuwa ngazi ukutani, anapanda ukutani, anaenda kwenye makenchi, anajifunga kamba shingoni, anajifungilia kwenye makenchi. Unaniuliza alikuwa mgonjwa? Hakuwa mgonjwa, mzima kabisa. Vita vya papo kwa papo. Mtoto shetani amekuja kuchukua mtoto mzima mzima, amejifungia mwenyewe, alafu akaning'inia, akajiachia, anajinyonga. Baba anatoka bafuni, mama anasubiri nguo mtoto alete, mama mtoto anakufa kwenye makenchi. Baba anatoka bafuni, alikuwa anaoga na kitaulo, anaangalia namna hii, mtoto anajinyonga pale. Yule baba anaanza kushangaa, anaanza, wewe mama Yohana, mama Yohana, huyu baba anafaa huyu? Huyu yuko sawa sawa baba huyu? Anasema mama Yohana, mama Yohana hajasikia. Mara ya pili, wewe mama Yohana, mama Yohana hajasikia. Mara ya tatu, mama Yohana. Nafikiri ni Roho Mtakatifu kaisukuma sauti ile ili mama aingie vitani. Mama akasikia abe, akasema njoo uone mtoto wako anavyofanya hapa. Huyu baba yuko sawa sawa huyu. Na vita vya rohoni hakuna cha mwanamke wala mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu asimame kwa miguu yake mwenyewe. Mumeokoka na mume wako, simama kwa miguu yako mwenyewe, jitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Mama anakimbia anakuja, anakuta mtoto anajinyonga pale. Unafikiri alianza kulia yule mama? Alipanda kwenye ngazi kama na matairi ya umeme. Kando fungua mtoto wake akaponyoka, akadondoka chini na puu, akazimia mtoto akazirai pale. Aliposhuka nafikiri alianza kulia, alianza kufunga vitenge sawa sawa. Akasema, shetani, nafikiri ulikuwa unapata tu taarifa zangu, leo tumeonana uso kwa uso, leo ndio utanitambua. Akaanza kufunga vitenge vyake, akasema leo kitaeleweka, ulikuwa unanisikia tu, leo tumekutana. Mtoto wangu hajafa, ila wakwako wamekufa, wakwako wamekufa, wakwako. Akasema haiwezekani. Akakumbuka na simu, kuna simu, akaanza kutuita Shitindi, njoo nimezenu, nina vita huku. Nilikuwa naranda mbao, naranda mbao, tupa randa hapa hapo, mbio mbio, tunakuta pale mtoto amesirai, amelala pale. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema haiwezekani, anasema mama haiwezekani. Unafikiri tulianza kuuliza kwamba kuna nini? Na sisi tuliingilia gia hiyo hiyo, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Tuliomba, ilikuwa saa 4 asubuhi, saa 8 Amezimia kabisa, na shetani alijua amepata, kumbe amepatikana yeye shetani. Mtoto akainuka, na yule mtoto ni mzima mpaka leo, na watoto watatu. Ni mtu mzima mpaka leo, na watoto watatu. Vita vya papo kwa papo, na kutia nguvu na kutia moyo. Simama kwenye imani iliyo ngangari. Bwana Yesu asifiwe. Imarisha imani yako. Haleluya. Ye Bwana, makofi na vigelegele kama tuko naye. Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu, uliniumba nikuabudu Bwana. Inua mikono, inua mikono yako. Ya. Oh, na kuabudu Mungu aliye hai. Nafsi yangu inasema wastahili. Anasema sifa za moyo wangu. Ya. Bwana, Bwana. Oh, na kuabudu Mungu aliye hai. Roho yangu inasema, sema sifa za moyo wangu. Bwana Mungu. Yesu, Yesu unasema wastahili. Bwana wastahili, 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 wastahili Jehova uliye hai. Odo Bwana sifa uliniumba nikuabudu, kuabudu. Ya. Bwana, sema ya Bwana Yesu, sema ya Bwana Yesu, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu.
Asante kunisaidia kuamka leo na kuja kukuabudu.
Asante kwa kunisaidia kuamka leo na kuja kukuabudu.
Nimekuja mbele zako, nimekuja nikuabudu, maana neno lako linasema kabla ya mambo yote nataka dua.
Nimekuja mbele zako, nimekuja nikuabudu, maana neno lako linasema kabla ya mambo yote nataka dua.
Nimekuja mbele zako nifanye dua kabla ya kazi zangu, nimekuja nifanye dua, nimekuja nifanye dua, nimekuja nikuabudu, kwa maana uliniumba ili nikuabudu, uliniumba ili nikuabudu.
Nimekuja mbele zako nifanye dua kabla ya kazi zangu. Nimekuja nifanye dua, nimekuja nifanye dua, nimekuja nikuabudu, kwa maana uliniumba ili kuabudu, uliniumba ili kuabudu.
Naomba unikubali, naomba unikubali, naomba unipokee, naomba unitetee kila nitembeapo.
Naomba unikubali, naomba unikubali, naomba unipokee, naomba unitetee kila nitembeapo.
Imarisha imani yangu, imarisha imani yangu, imarisha imani yangu.
Imarisha imani yangu, imarisha imani yangu, imarisha imani yangu.
Wanafunzi walisema, Bwana tuongezee imani, Bwana tuongezee imani.
Wanafunzi walisema, Bwana tuongezee imani, Bwana tuongezee imani.
Na mimi nasema asubuhi ya leo, Bwana niongezee imani, Bwana niongezee imani, Bwana niongezee imani.
Na mimi nasema asubuhi ya leo, Bwana niongezee imani, Bwana niongezee imani, Bwana niongezee imani.
Mambo yangu yako kwenye ulimwengu wa roho, yako kwenye ulimwengu wa roho.
Mambo yako kwenye ulimwengu wa roho, yako kwenye ulimwengu wa roho.
Ili niyachukue lazima niwe na imani.
Ili niyachukue, lazima niwe na imani.
Ili yadhihirike lazima niwe na imani.
Ili yadhihirike, lazima niwe na imani.
Kwa jina la Yesu najiimarisha, nakataa udhaifu na unyonge na kutangatanga na imani.
Kwa jina la Yesu najiimarisha, nakataa udhaifu na unyonge na kutangatanga na imani.
Leo najiimarisha, nitakuamini wewe, nitakuamini wewe siku zote za maisha yangu, na sitakufa bali nitaishi, Nikutanapo na magumu,
Leo najiimarisha, nitakuamini wewe, nitakuamini wewe siku zote za maisha yangu, na sitakufa
Nikutanapo na nitakuona wewe, nitakuona wewe, nitakuamini wewe.
nitakuona wewe, nitakuona wewe, nitakuamini wewe. Jitie nguvu, mwambie Bwana, niko mahali hapa, imarisha imani yangu, imarisha imani yangu, nitie nguvu Bwana, uonekane katika imani hii niliyo nayo. Mwambie Bwana, leo najitia nguvu, najiimarisha.
Bwana, nipo mahali hapa, nipo mahali hapa Bwana, nitie nguvu asubuhi ya leo, ribokosikiryakara, nitie nguvu Bwana, niimarishe tena Bwana, niimarishe tena Bwana, yale yaliyosalia Bwana, niimarishe kwa upya, niimarishe kwa nguvu zako Bwana, naiachilia damu yako Bwana, iniimarishe tena, inisogeze tena, iniongeze tena Bwana, nisogeze Bwana, imani yako Bwana iongezeke.
Rapasika rapopo isekekeke rapapapa ilabobobobobobo ripapapapa ikorobo zakayapa, katika jina la Yesu. Imarisha imani zetu Bwana, imarisha imani zetu Bwana, mahali hapa ulipotuweka, twende kukuona, twende kukuona. Jidhihirishe Mungu aliye hai. Yako mambo tunakutana nayo, tunaomba Bwana tuwezeshe kukuamini ili ujidhihirishe.
Rikasikiriakoro rikokoro bakasaka korabokosikiryakara.
Imani yako isimame, iwe pamoja nasi Bwana, imani zetu zisimame, tunakuamini Bwana, ili uonekane, ujidhihirishe, ili ujidhihirishe.
Imani yangu Bwana, imani yangu Yesu, imani yako Bwana imarike tena, ijae tena, ijae tena, ijae tena imani yako Bwana, imani ya kukujua, imani ya kukuomba, imani ya kukusikia, imani ya kukujali.
Nataka kuona imani zetu kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu hai, asante Jehova, katika jina la Yesu. Inua mkono wako, inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako pale ulipo, inua mkono wako Baba, katika jina la Yesu, na wasogeza watu hawa mbele zako Bwana, wa Mungu aliye hai, wakuamini wewe, watembee na wewe kwa ushindi, kwa iliyoko katika imani, wasiteteleke wala kuyumba, katika jina la Yesu.
Karabokosiki karabokosaka rikasikiriakorabosaka. Bwana inuka tena, niongeze imani, imani yako, niongeze imani, niongeze imani, niongeze imani, niongeze nguvu Bwana, niongeze Bwana. Naomba naomba uwepo wako, naomba Bwana, naomba uwepo wako Bwana. Baba, niongeze nguvu, niongeze nguvu, niongeze nguvu, niongeze imani, niongeze uweza, niongeze mamlaka.
Asante Mungu aliye hai, imarisha imani hizi kwa jina la Yesu. E Mungu aliye hai, asante Bwana, katika jina la Yesu.
Rabokosikiria sikorobokosa karabokosikiakara ribokosakara.
Ushukuriwe wewe peke yako kwa jina la Yesu aliye hai. Wastahili Mungu aliye hai, sifa, utukufu na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu.
Bwana, nakusihi kwa jina lako na kwa Roho wako Bwana, nguvu zako Bwana, nguvu zako Mfalme, nguvu zako Baba, nguvu za utajiri Bwana, nguvu za mamlaka Bwana, niongeze nguvu zako Bwana, niruhusu nguvu yako Yesu, tembea katikati yetu Bwana, damu yako Yesu Kristo Bwana, damu yako Yesu.
Wastahili Mungu wetu kwa wema na fadhili zako, kwa uaminifu kwetu ni mwema, jina lako litukuzwe. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Baba wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Baba wa kuabudiwa, ni wewe Baba wa kuabudiwa, utukufu na heshima zina wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Baba, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, Baba na heshima zina wewe Baba, imani wewe Sema, Bwana Yesu, nasogea mbele zako asubuhi ya leo kwa sadaka. Na kushukuru wewe Bwana, umenipa chakula cha uzima, nami nasogea mbele zako na shukrani kusema asante Mungu uliyeniamsha, asante Mungu uliyenipa uzima, asante Mungu uliyenipa afya, asante Mungu uliyeniamsha mpaka nimepata kibali cha kuja ibadani. Ni neema yako tu, ni neema yako tu, ni neema yako tu, ni neema yako tu, ni neema yako tu. Hebu mwazimishe Bwana kwamba ni wewe. Nenda mbele za Mungu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Jemedari, ni wewe tu uliyetupa neema ya kuja asubuhi ya leo. Wengine wamebaki vitandani hawaamuki tena, lakini sisi umetuamsha. Wengine walilala wakifikiri wataamka, kumbe ndo siku zao zimeisha, wamelala jumla. Sisi ni nani Bwana? Umetuamsha, umetupa uzima, umetupa kibali, tuione siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu mwaminifu, ni wewe tu nguvu yetu, ni wewe tu uzima wetu, kwa damu ya Yesu. Baba, pokea sifa, Baba, pokea utukufu, Baba, pokea heshima, Baba, pokea azama, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa watu wako Baba waliokuja madhabahuni pako katika jina la Yesu. Baba, namleta kila mmoja aliyekuja kwenye ibada. Nguvu yako imfunike na uweza wako mfunike na wingu lako limfunike. Anapotoka kwenye malango haya, atoke na ushindi, atoke na uweza, atoke na macho, atoke na masikio ya rohoni, atoke na miguu ya rohoni, atoke na mikono ya rohoni, ili kila mazuio aliyokuwa amezuiliwa mahali atakapokanyaga, zile nguvu za kifalme zikatembee pamoja naye, uweza wa kifalme ukaende pamoja naye, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaondoa kila kuta zilizowekwa mbele yake, ninaondoa kila mazuio yaliyowekwa mbele yake. Imarisha imani